Hebu piga picha, hatua ya kwanza unayoichukua ukitoka nyumbani kwako huenda akawa ni hatua ya mwisho. Na ungependa kufanya nini? Je, ungerudi kumwomba baba yako msamaha kwa makosa uliyofanya? Je, ungerudi ukamwambia mke wako namna gani unavyompenda, ama mume wako, ama mwenzi wako? Ama namba tatu, je, ungerudi na ukafanya kitu chochote unachokipenda? Kupika chakula unachokipenda, kusoma chakula unachokipenda, kucheza mziki maalum unaotamani. Well, katika movie ya MINE 2016 tunamwona mwanajeshi sniper Mike akichukua hatua ya mwisho na kulikanyaga bomu la kulipuka. Lakini Mike anajifunza mambo mengi sana juu ya maisha, juu ya muda na juu ya imani. Hebu tuende tukaangalia filamu ya MINE ambayo ni psychological war thriller. Si tu ya kikawaida bali ni antidote of understanding complex life situations. Naitwa Padili James and this is Movie Plus. Filamu ya MINE inamuhusu Tom pamoja na Mike. Mike ni sniper, Tom ni spotter. Wanapewa mission kule North Africa. Mission yao inakuwa botched pale ambapo Mike anapata judgment call na kushindwa kupull the trigger kwa sababu anashindwa kumuua terrorist kwa sababu mtoto wake ameingilia katikati kwenye firing line. Kwa bahati mbaya wanaenda katika minefield na Tommy spotter wake anakanyaga bomu na kulipuka. Mike na yeye kwa bahati mbaya anakanyaga bomu supposedly ili kwenda kumuokoa Tommy. Sasa Tommy anajipiga shaba ya kichwa ili kufa, maanake maumivu ni makali sana. Mike anabakia amekanyaga mguu kwenye supposedly sehemu ya mine na anatafuta kila mbinu kujiokoa. Sasa hebu tena tukaangalia namna gani ambavyo hii movie imebeba maana kubwa, imebeba layers nyingi sana, kitu ambacho kinaleta uzuri na kinaleta maana kubwa katika mawanda mazima ya filamu na kuwafundisha filmmakers na writers wa hata hapa Tanzania kujifunza zaidi juu ya anatomy of storytelling. Kitu cha kwanza, time. Muda umepewa character katika hii movie. Maana yake cha kwanza, muda ndio unamfanya protagonist aweze kuvumilia maumivu yote mpaka ambapo msaada utakapofika. Lakini pia muda umepewa nafasi ya kumfanya character aelewe mazingira yake, ajielewe mwenyewe na ajue ni kitu gani hasa hasa atakiwa kufanya na aweze kujitibu mwenyewe madonda yake ya kiakili na ya kimoyo. Na muda umeweza kuwa characterized vizuri sana, manake unatufanya kumwelewa protagonist wetu, kuelewa mazingira yake na kuelewa past yake kiundani. Na directors pamoja na writers Fabio Guaglione pamoja na Fabio Resinaro wametumia muda kama kiungo kizuri cha kuifanya story iwe na moyo na story iweze kuresonate si tu na sisi, licha ya kwamba sisi si wanajeshi, ila ina resonate na sisi audience kama wanadamu, kuelewa mazuri ya sasa, kuyakumbuka mazuri yaliyopita, lakini pia kuyajutia makosa yetu yote tuliyofanya katika maisha yetu. Namba mbili, space. Space imekuwa characterized pia, maanake tunamuona Mike yuko katika sehemu moja zaidi ya masaa 30 akipigania uhai wake. Sehemu ile ile ndio inamfanya ajifunze juu ya makosa aliyofanya, ajifunze ana uwezo gani wa kuvumilia maumivu ya kimwili, ya kiroho na ya kiakili. Sehemu ile ile ndio inamfundisha kuelewana na yule baba, yule mkazi native wa hilo eneo na kuweza kupata rafiki. Sehemu ile ile inampa nafasi ya kutafakari mambo mengi juu ya maisha yake, na the same space inampa nafasi ya kuchagua life or death. Pia red herrings zimetumika vizuri in telling this story. Maana yake mwisho wa siku tunakuja kugundua alipokanyaga hakuna bomu wala nini, bali amekanyaga ni kikopo kimeweza kujaa toy soldier. Na tunaweza kuona yule toy soldier alipewa mwanzoni wa story na binti aliyefariki kwa kukanyaga bomu katika mahali pale pale. Sasa unaona namna gani ambavyo hii story inaleta uzito na utamu on screen. Manake inatupa kuelewa namna gani ambavyo kuna chances mbalimbali wanadamu tunapewa, thamani ya hope na thamani ya faith kwa mwanadamu pale ambapo amekutana na masuala magumu asiyoyaweza. Lakini pia tunaweza kuelewa namna gani ambavyo sio kila kitu unachokisikia, unachokiona na unachokitafakari kiko vile kama macho yako yanavyokuambia, Muda mwingine hivi vitu ni misdirections, ni red herrings ambazo zinataka kukutoa mbali na kile unachotaka kukifanya. Kusema ukweli, na tip my hat kwa Fabio Guaglione pamoja na Fabio Resinaro kwa kazi nzuri walioifanya in telling the anatomy of a story on screen kupitia filamu ya MINE. The direction was fine. The storytelling was absolutely magnifying and authentic. Until next time, endelea kuwa faithful na endelea kuwa unplugged. Padil James hapa.